Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Elizabeth Michael. Baada ya Elizabeth Michael bwana, kuna video yake hapa bwana akimwombea mtoto wake wakati wa kwenda shule na yes, hapa huku akiwa ameshikilia kichupa chake cha mafuta ya upako, na hapa anasema katoto kanasema kwamba shule hawajui kuwa mimi ni superstar. Anasema kwamba yani huyo mtoto bwana hawezi kuniacha nifanye mambo yangu ya upako kwa amani. Anasema kwamba wakati nilihisi ninakuza mambo kumwanointi kaka na mafuta nikayabeba kiduchu. Kuna mwenzangu next post kanyosha maelezo na chupa la lita 1. Okay. Sawa, hapo watu wanasema kwamba jamani, wazazi muwe mnaombea watoto wenu kabla hawajaenda mashuleni ili kuepusha na mazingaombo ya dunia. Okay. So huyu akaja akasema kwamba anasema Mwamposa sijui imani yangu ni haba au wote hawaelewagi, ila namwamini Mungu wa mbinguni, siamini katika mafuta na maji. Wapendwa, tulinde imani zetu kwa Mungu. Mungu wetu yupo pamoja na sisi. Mungu wetu yupo pamoja nasi. Udongo, epo, mafuta, maji, Mungu tuhurumie. Tupe ufahamu na uangushe maadui zetu. Okay, so huyu hapa yeye anasema haamini, imani yake haipo katika mafuta. Huyu ameenda mbali zaidi, anasema kuna watumishi wanaagizaga maepo mara nywele za sehemu za siri. Aisee, watu bwana, kuna mwingine hapa udongo, epo, mafuta, maji. Okay. Yakaja akasema kwamba watoto wetu wakienda shuleni lazima tuwafungashie mafuta na maji ya Mwamposa, maana vita ni kali sana. Kwa emoji ya kucheka na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba safi sana mrembo Mungu kwa kila kitu ndio mpango mzima. Anajiita Esther Mbuya. Naona bwana, of course Lulu na ustaa wake wote na nini na kuishi maisha ambayo watu wengi hawayaishi, lakini bado anamkumbuka Mwenyezi Mungu, kitu ambacho of course ni kizuri, kitu ambacho of course ni kizuri sana. Sasa kwamba safi sana mrembo, Mungu kwa kila kitu ndio mpango mzima. Okay, amerudia comment. Ani Mush akaja akasema kwamba kwani mpaka kujionesha jamani? Kwani mpaka kujionesha jamani? Ya anajiita TC amekuja na kumtag pale rafiki yake na kumwambia unakumbushwa uwe unamwombea mtoto wako. Misi Mbona amemtagi Happy Minja na kumwambia unakumbushwa unamwombea mtoto wako. By the way anajiita yani anayeombewa hata hayupo kwenye maombi kwamba anayeombewa hata hayupo kwenye upako. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila watoto wanafujo sana ise. Mama anasoma dua kenyewe kako bize na kuongea ongea, kwa emoji ya kucheka kwamba mama anasoma dua kenyewe kako bize kubonga bonga. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa kweli mtoto asisumbue, na aliona mama anatafuta sehemu nzuri ya kuweka simu ili video ionekane vizuri. Hata ningelikuwa ni mimi ningesumbua. Eti sasa mtoto asisumbue wakati anamuona mama ametafuta sehemu nzuri ya kuweka simu ili video ionekane vizuri. Akaja akasema kwamba mimi nampenda tu Lulu, ana imani sana. Akaweka emoji ya love. Mwingine pia akaja akasema mimi bila mafuta na maji ya Mwamposa naona sijakamilika ise. Anajiita Nefi, kwamba anajiita Nefise Johnny Ndegenye. Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka, mwingine akacheka kwa sasa kwamba nyie watu wa Mwamposa nyie, haya sasa kwamba siku akifa mtumishi Mwamposa ama Imani yako ndo imekwisha hivyo au? Huyu akaja akasema kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, hata huyo kwamba hata huyo Mwamposa wa 2013 kwamba Mungu yupo kabla ya hata huyo Mwamposa wa 2013. Okay. Kwa sababu kwamba mwamini Yesu Kristu, yeye ana yote. Hayo mafuta kuna siku yatakufanya ujute na usijue majuto ametoka wapi. Neema ya Mungu iwe kwako, ufunuliwe. Yeye akaja akasema maskini upo hapo, ulipofikia ni pabaya sana, kwamba bila mafuta huwezi ukaishi. Okay, hapa naona watu wameanza kumshambulia Nefise. Huyu anajiita Nara anasema kwamba kwa nini nani alikwambia watu hawaombei watoto wao au kisa hawawachukui video? Huyu akaja akasema kwamba shangaa na wewe mwaya, kwa sababu kwamba sema wewe tena sio tu shuleni, ni muda wote ni kumwombea mwanangu, sio shuleni tu, hata sehemu za michezo, jikoni na kadhalika. Anasema kwamba ni ratiba na ratiba wanazijua za kusali. Akaja akasema kwamba yani wewe acha tu watu wamezaa kabla ya Lulu kwamba hawaombei watoto wao. Huyu akaja akasema jibu zuri sana ise, kwa sababu kwamba eti jamani shangaa na wewe. Akaja akasema kwamba tunawaombea bila hata kuwashika, hata tukishtuka tu usiku wa manane tunawaombea watoto wetu. Akaja akasema wamama jamani, amenikumbusha wale ambao hawafanyi hivi kama wewe unafanya basi ni vyema. Okay, so huyu hapa anasema kwamba wamama jamani, amewakumbusha wale ambao hawaombei watoto wao. So kama kuna watu wanafanya basi ni vyema zaidi. Akaja akasema kwamba basi angeandika anawakumbusha, sio kusema hivi mnawaombea watoto wenu sio kusema hivi mnawaombea watoto wenu, lakini sio poa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.